Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Maji wa BinaTV, naitwa Christopher Beda. Niko maeneo ya Crown Media hapa, nimekutana na ndugu yangu Mr. Reporter anaitwa Nasib Mkomwa. Niko naye hapa kuzungumza mambo matatu kuhusiana na kimichezo na burudani, yale yote ambayo yako ndani pamoja na nje ya kimataifa. Naam, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Safi kabisa, naona uko vizuri.
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Maisha yanaenda kabisa.
Kabisa, tunamshukuru Mungu.
Siku hizi unanenepa sana.
Nimenenepa tena?
Umenenepa sana.
Hamna bana, sijanenepa kama.
Mr. Reporter.
Mimi ni yule yule tu. Yule yule.
Sasa bwana Mr. Reporter, nataka kidogo zungumze kuhusiana na mpira wa miguu nchini Tanzania. Bila shaka unajua mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwanza kabisa ligi imeanza. Lakini pia klabu bingwa pamoja na shirikisho. Nataka tuanze ndani ya ligi yetu. Namna ambavyo wewe msimu huu umeiona kama Mr. Reporter, umeipokeaje na kunaizungumziaje?
Ligi ya msimu huu kwa namna ambavyo mimi nimeitazama ni ligi ambayo imekuwa na utofauti mkubwa sana. Kuna timu ambazo zilikuwa zinadharauliwa lakini naona kabisa inaweza zikafanya vizuri, lakini ni ligi ambayo imekuwa ngumu hasa kwenye uchezaji, lakini pia kwa sababu inashirikisha timu chache, lakini sasa hivi karibia timu zote zina wachezaji wa kimataifa. Kwa maana hiyo kuna namba kubwa ya wachezaji wazawa imepungua kwenye timu. Kwa hivyo wale wachezaji wazawa ambao walikuwa wana ubora wa kawaida hivi sasa wanakimbilia kwenye ligi za madaraja ya chini kwa maana ya championship. Kwa hiyo ni ligi ambayo inakwenda kuwa ni ligi ngumu kweli kweli, kwa sababu kwanza kila timu safari hii ina mchezaji wa kimataifa. Na sio mchezaji tu mmoja au wawili, na mchezaji watatu mpaka wanne. Ni timu moja tu pekee ambayo ina idadi ndogo ya mchezaji wa kimataifa kwa maana ya mchezaji mmoja Ken Gold, lakini ukizitazama timu zote zina wachezaji watano, zina wachezaji sita, wengine wana 12 wote. Kwa hiyo hili ni ishara ya kwamba wale wachezaji bora wazuri ndio ambao watakuwa wamepata nafasi kwenye hizi timu, kwa maana wale wazawa, na wale bora wengine ambao wakigeni wanakuja, kwa maana inakuja kuongeza chachu ya ushindani, lakini pia kutengeneza mazingira magumu pia ya kupata ushindi. Tumeona mfano kama timu kama Fountain Gate FC, timu ambayo ilikuwa ina sema kusema kwamba kila mtu alikuwa anaona kama ni timu ambayo atakwenda kujichukulia pointi kutokana na namna ambavyo scenario wakati ligi inaanza hawakucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo kutokana na changamoto ambayo walikutana nayo kwenye usajili, walikuwa wanadaiwa na baadhi ya wachezaji, kwa hivyo wakashindwa kufanya usajili kwa wakati. Lakini pale ambapo walimaliza deni lao na kufanya usajili na kuanza kucheza mechi yao ya kwanza, wacheza dhidi ya Simba, wakafungwa mabao 4, lakini baada ya mabao 4 wakashinda dhidi ya Namungo, wakashinda dhidi ya Ken Gold. Leo hii wameshinda dhidi ya Tabora United mabao 3-1, tena wakiwa ugenini. Ni ishara ya kwamba hii timu ambayo watu kama kuna watu walikuwa wameidharau kwamba haitofanya vizuri, basi inaanza kuwaumboa. Hii ni ishara kwamba sasa ligi ya msimu huu ni ligi ngumu, kwa sababu yule ambaye humtarajia atakuja kuchukua alama kwako ndio ambaye anakuja kuchukua alama.
Timu nyingi zimecheza, Simba, Yanga, Azam FC, Coastal, Singida Black Stars. Labda msimamo wako msimu ujao, nani unampa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, au ni mapema mno?
Ni mapema mno nani ambaye anakwenda kuwa bingwa, lakini Simba, Yanga, Azam sasa kama zitakosekana kwenye top 3. Alafu timu kama Singida Black Stars mimi nawapigia chapuo, anaweza akawepo kwenye top 4. Timu kama KMC japo pia imeanza kwa kusuasua, na waweka mimi kwenye top 4, huenda wakapata hiyo nafasi. Lakini timu nyingine ambayo naiweka kwenye top 4, timu kama JKT pia naipa nafasi ya kuwa kwenye top 4 kwa sababu ina kocha mzuri, lakini pia sio kocha mzuri, imesajili pia wachezaji wazuri wale local. Ni timu ambayo pia haina hata mchezaji mmoja wa kimataifa. Kwa hiyo wale wachezaji wazuri wote local lakini wenye uzoefu wako pale JKT Tanzania. Tumeona mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani dhidi ya timu ngumu Azam FC wamepata suluhu. Wakaenda ugenini kucheza dhidi ya Kagera Sugar kupata alama moja pia ugenini, sio jambo jepesi. Kwa hivyo unaona kabisa wanaweza wakashindana na wakawepo kwenye ile top 4. Lakini Simba, Yanga, Azam au majiant hauwezi kuwatoa pale.
Simba na Yanga, nani ana kikosi bora na ana kikosi kizuri na wachezaji wazuri?
Unajua timu inaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini huna kikosi kizuri. Simba ina wachezaji wazuri. Kwa hivyo sasa hivi mwalimu Fadlu Davids anafanya kazi ya kukitengeneza kiwe kikosi kizuri.
Lakini Young Africans wao wana wachezaji wazuri, lakini pia kwa sababu ilikuwa ni process ya muda mrefu, kwa sasa hivi tayari washatengeneza kikosi kizuri. Kwa hiyo hata mwalimu akisajili ama kiongozi akisajili, wanakwenda kusajili tu kutokana na yale mapungufu ambayo wako nayo, wanakwenda kujalizia. Kwa hiyo kwa sasa kusema nani ana kikosi kizuri na kikosi bora, ni Yanga ana kikosi bora. Lakini kuhusiana na wachezaji wazuri, timu zote zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi mwalimu wa Simba Fadlu Davids ni kuhakikisha kwamba anatengeneza timu ambayo ina combination nzuri, watakuwa wachezaji wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo akishamaliza kutengeneza timu nzuri, naamini kikosi cha Simba pia kinaweza kuwa na kikosi kizuri. Kwa hivyo kwenye misimu inayokuja watakuwa wanaboresha tu yale mapungufu ambao watakuwa wameyaona pengine msimu uliopita, wanaongeza wawili watatu. Angalia usajili ambao wamefanya Simba, angalia usajili ambao wamefanya Yanga, ni tofauti kabisa. Yanga wamejalizia, Simba wamesajili kwa ajili ya kutengeneza timu mpya.
Hivi kwa Simba ile tangu imeanza kufanya vibaya zaidi ya makocha watano ambao wamefukuzwa, labda ingepata kocha kama Gamondi, kama Nabi ambao wameipa faida kubwa Yanga, ingeweza kuchukua ubingwa au bado wangefanya vibaya tu?
Kwa sababu kutengeneza timu sio kazi nyepesi. Amekuja kocha ambaye ana CV kubwa kama Benchika Abdelhak, lakini ameshindwa ndani ya Simba. Amekuja Robertinho ambaye alisifika sana akiwa na Rayon Sports Rwanda, akaja Vipers ya Uganda, alitengeneza timu nzuri, lakini wakati anakwenda kutengeneza timu akashindwa kupata wale wachezaji ambao watakuwepo kwenye timu kwa muda mrefu. Angalia Robertinho ama Benchika walikuwa wachezaji kama kina Chama, wachezaji kina kama Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza umeona sasa ameondoka Simba, lakini hujui yuko wapi. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa yani wachezaji ambao walikuwa wanamaliza muda wao wa kucheza. Kwa hivyo huwezi kutengeneza timu kumzunguka mtu wakati unafahamu kabisa msimu ujao hutokuwa naye. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wamekutana na makocha wa Simba kwa kipindi hiki ambacho wamepita. Kupe mfano, timu ya Sven Vandenbroeck ikaja ya Darosa. Simba ilikuwa na timu nzuri sana kwa sababu ilianza misingi kule mwanzo, kwa maana mwalimu Sven kutengeneza timu yake. Baadaye akaja Darosa akakutana timu ile ile nzuri, kwa maana akafanya maboresho machache kwenye usajili, then timu inakuwa na muendelezo. Kwa hivyo naweza nikasema makocha wengi ambao wamefukuzwa Simba sio kwamba walikuwa hawajui, inasema walikuwa hawana timu ambayo ilikuwa ina misingi. Mwangalie Gamondi. Gamondi amekutana na timu ambayo amekuta tayari ina rhythm, ina misingi ambayo ishatengenezwa na mwalimu Nasreddine Nabi, ambaye pia msimu wake wa kwanza alistruggle kupata ubingwa, alishindwa. Kwa hiyo msimu wa pili, kwa sababu alikuwa na timu msimu wa kwanza, akafanya usajili mdogo kwa maana kuboresha timu yake. Msimu wa pili akawa na timu nzuri, msimu wa tatu akawa na timu nzuri, na zote akachukua ubingwa. Kwa hivyo alivyokuja Gamondi na yeye, ukitazama hata kwenye usajili hakuna mchezaji ambaye amemuongeza kwenye kile kikosi ambacho amekikuta cha Gamondi, zaidi alimsajili mchezaji kama Okra, lakini wakina Mzize, sijui wakina Aziz Ki, umeona Max ndo ambaye alikuja msimu ambao amekuja wote, bila shaka ni mchezaji ambaye pia alimkuta kwa sababu hakumsajili yeye. Umeona, alimkuta, yani alivyoajiliwa alimkuta mchezaji kama Max. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mwalimu Gamondi amekutana na urahisi na uwepesi kwenye kikosi cha Young Africans, tofauti na walimu wengine ambao wamekuja kwa sababu walikuwa tayari timu ishafanyaje, ishagawanyika.
Lakini pia sasa tuangalie katika upande wa mechi za kimataifa ambazo Yanga na Simba wamecheza, bado wanaendelea kucheza. Yanga ipo dhidi ya CBE mechi ya marudiano, anaongoza kwa goli moja. Simba mechi iko neutral 0-0. Lakini baada ya matokeo ya Simba ilionyesha kama vile Simba wana furaha na sare ya ugenini ya bila kufungana. Kwa upande wako ile sare ya Simba na namna ambavyo umeiona Al Ahli Tripoli ya Libya, performance yake vipi? Simba wana nafasi kubwa ya kufuzu ama vipi?
Nafasi kwa Simba bado ipo kwa sababu wao wanakuwa na faida ya kucheza nyumbani. Kwa maana watakuwa na mashabiki wao. Unajua mashabiki ni mchezaji wa 12, anavyopiga kelele jukwani anakumotivate wewe mchezaji kufanya vizuri. Anawamotivate, hata plani ya mchezo pia itabadilika kwa sababu kule walikuwa wanacheza ugenini. Nikupe mfano, Simba ambayo ilikuwa inawafunga Al Ahly ya Misri, na wakati na mara zote Simba anapocheza na Al Ahly Si ndio? Hapa Benjamin Mkapa anakuwa na wakati mgumu, lakini anapokwenda nyumbani kwake unaona kabisa mechi kwake ni nyepesi, anatawala mchezo, umeona anashambulia. Na kuna muda mwingine Simba kule kule ugenini pia anaweza akaweka ngumu, kwa maana ana mchezo, nakumbuka mchezo ambao Simba alipata sare ya mabao mawili, bao moja bila shaka kwa moja dhidi ya Al Ahly ugenini, mchezo wa African Football League, umeona AFL. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ikiwa ugenini wao kuna plani ambayo wanakwenda nayo, lakini wanapokuwa nyumbani kuna plani ambayo wanakuja nayo. Mfano msimu uliopita wacheza na Jwaneng Galaxy walitoka sare Botswana, lakini akaja hapa Jwaneng akafungwa goli 6. Horoya amesha kumfunga Simba kwao Gine, lakini alivyokuja Benjamin Mkapa akala chuma 7. Umeona? Ameshapata matokeo mengi naweza nikasema na mazuri hapa Benjamin Mkapa, tofauti na michezo ambayo amecheza ugenini. Yeah.
Sawa, lakini sasa jambo la mwisho kwa hizi timu Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa, una neno gani kwao? Unawaambia nini?
Ni kupambana na kuweka nguvu, kwa sababu sasa hivi timu zote zina malengo ya kufanya vizuri. Sio kama mwanzo timu zilikuwa hazina hayo malengo. Sasa hivi Simba ana malengo ya kufika makundi, aende robo, aende nusu finali, aende finali. Yanga ana malengo ya aende makundi, aende robo finali, aende nusu finali, aende finali. Kwa hivyo ukiwatazama timu zote mbili zina hayo malengo makubwa. Kwa hiyo malengo yao makubwa ndio ambayo yanazalisha wao hali ya upambanaji, kujitoa, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikia malengo. Kwa hiyo naziona timu ambazo zitakwenda kupambana, lakini mimi naamini wanapaswa kufocus kwenye kile ambacho wao wanakiamini na malengo yao.
Kwa mfano inatokea labda unaambiwa uchague timu kati ya Yanga, Azam na Simba, unaweza kuchagua timu gani?
Yaani nichague timu,
Chagua bwana, changilia timu hii.
nishabikie timu. Hapana, mimi shabiki wa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji, sasa kati ya hizi tatu.
Kati ya hizo tatu mimi shabiki wa, yani mimi siwezi kuchagua timu tatu hapo kwa sababu mimi ni shabiki wa tayari wa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Kwa nini Dodoma Jiji ni nyumbani ama?
Hapana, ni timu ambayo wakati inapanda yani ni timu ambayo nimeiona wakati inapanda.
Umeamua kuichagua hivi?
Yani afu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nashiriki. Kwa hiyo imekuwa imeniingia. Unajua mjue kuna kitu ambacho unakiona kinakuwa, afu mwenyewe kama ukiwa unashiriki, umeona hata kama ulikuwa na mapenzi na kitu fulani yanaondoka kwa sababu kuna kitu ambacho wewe unakipambania.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo Dodoma ni timu ambayo mimi nishawahi, yani sijui nisemaje, yani nimeiona wakati inapanda, inapambana wakati wa kupanda na ilivyofanikiwa kupanda, imepandaje pandaje mimi najua. Kwa hivyo ni timu ambayo mimi naipenda kwa sababu ni timu ambayo niliiona wakati inapambania kupanda. Na nimeshasafiri sana na Dodoma Jiji wakati na kwenye harakati zake za kupanda.
Ukiwa kama Mr. Reporter, nataka tuzungumzie jambo la mwisho kidogo tu hapa juu ya Faisal pamoja na Sila. Kusemekana kwamba uenda wa pili tena huenda ukarudi, labda kama Mr. Reporter, katika pita pita zako za kilipota, hii taarifa imekaaje?
Sila anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. Faisal Salum bado akimaliza msimu huu kisha, kwa maana anabakisha msimu mmoja. Kwa Faisal, kwa Sila nina uhakika anaondoka moja kwa moja, lakini sina uhakika kama anakwenda Yanga. Lakini pia kwa Faisal najua mwishoni mwa msimu huu pia ataondoka, lakini sio Simba. Sijui kama atakwenda Simba ama atakwenda Yanga. Lakini ni wachezaji ambao naamini kabisa msimu ujao hawatakuwa ni sehemu ya timu ya Azam.
Sasa hivi. Okay, sawa, basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Huyo ni Nasib Mkomwa kutoka hapa Clown Media ambaye nimezungumza naye mawili matatu juu ya uchambuzi wa mechi kati ya Azam Simba, mechi za kimataifa, lakini pia amechambua juu ya maendeleo ya ligi Tanzania, namna ambavyo timu za struggle kupata matokeo, naye pia ametoa tathmini zake juu ya ligi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Jandulo, na hii ulikuwa ukitazama BinaTv.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana Nasi kupitia simu namba 0713333615 au 0652620417. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.